Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wetu wa kipindi cha Lenga Online TV, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti hai. Leo ni kilele cha siku ya vijana ya HCC, kanisa la Assemblies of God hapa Tanzania. Leo tupo katika wilaya ya Nzega tukiangalia shamla shamla za vijana hawa wa Kitanzania katika wiki yao ya kanisa la HCC. Huyu ni moja kati ya vijana ambao nimeweza kukutana nao katika hii siku ya leo, na nimeona niseme naye mawili matatu ili tuweze kuelewa ni nini kinaendelea na hizi siku zilizopita, maana ilikuwa ni moto sio kawaida. Karibu, jina lako ni nani na utujuze ni nini kinaendelea?
Asante.
Naam, ndio,
Mimi bwana naitwa Alam, ni mmoja wa vijana ambaye ninahudumu mahali hapa Harvest City Center Nzega HCC, chini ya TAG Tanzania Assemblies of God.
ndio,
Leo kama ulivyosema awali ni hitimisho ama kilele cha siku ya vijana ama CAS kwa TAG hapa mahali Nzega, na wiki hii imekuwa ni ya vijana pekee kuanzia ilipoanza, na ukizingatia lengo kuu la wiki hii ni vijana kutumika au kuhudumia ibada za hapa kanisani.
CS, yes, ndio,
Na mwanzo kabisa wa wiki tulikuwa na mikutano midogo midogo ambayo tulikwenda mitaani tukamhubiri Kristo, na lengo la mikutano hiyo midogo midogo ni kuifikisha hii habari njema ya Kristo mitaani, ili kwa ambao hawajamfahamu basi wapate kufahamu, maana ndiyo kazi ambayo tuliitiwa na ndio kazi namba moja ambayo tumepewa sisi ambao tumemwamini Kristo.
ndio, Naam. Wakati tunaendelea, ningependa kujua katika kikundi hichi cha vijana, wewe ni nani?
Mimi ni kijana wa kawaida, lakini pia nina nafasi ndani ya kwaya ya vijana na pia nina nafasi ndani ya praise team ya mahali hapa.
Wow.
Ninamtumikia Mungu kwa njia ya upigaji gitaa.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia katika siku ambazo zimepita kwamba wewe ni moja kati ya wapiga mziki hapa kanisani na bado ni mwimbaji.
Naam.
Unapiga chombo gani?
Ninapiga bass guitar, ndiyo chombo ambacho Mungu amenibariki kupiga.
Wow. Na chombo kingine?
Chombo kingine ambacho napiga ni ngoma.
Ngoma.
Naam, namtumikia Mungu kwa kweli, ninamshukuru Mungu kwa
Uko vizuri sana katika eneo hilo. Okay, tuachane na hayo na nirudi kwako Mtanzania niweze kusema na wewe. Endelea kufuatilia kipindi chetu cha Lenga Online TV. Ukienda YouTube unaweza ukabonyeza subscribe pamoja na kulike na kucomment, bila kusahau kutuma ujumbe wa maoni ama ushauri. Karibu sana na tunaendelea. Karibu.
ndio. Naam.
Katika wiki hii kuna watu wangapi wameweza kuokoka?
Katika mikutano midogo midogo watu ambao tumeweza kupata records za watu waliookoka, tulikwenda sehemu moja mtaa unaitwa Ushirika.
Ushirika.
Pale watu wawili walimpokea Kristo mahali pale.
Wow.
Sehemu zingine sijapata record sahihi, lakini mahali pale ndio nina record kwamba kuna watu wawili ambao walimpokea Kristo.
Ndio.
Tulifanya mikutano midogo katika sehemu kuu mbili. Kwanza tulifanya mjini eneo la stendi pale, baada ya pale tukahamisha vyombo Ushirika kule napo tukamhubiri Kristo, na pale tulimuona Mungu kwa kweli, na watu wawili wakapokea wokovu, na bila shaka nadhani walikuwepo kwenye ibada siku ya leo.
Ndio. Ushirika. Asante.
Ndio.
Kuna wengine nimesikia kwamba waleo wamekuja kuokoka. Je, ni moja kati ya matunda ya wiki ya vijana au ni moto uliomo ndani ya kanisa hili?
Nadhani hakika ni matunda ya wiki hii, kwa sababu ukizingatia namna wiki ilivyoanza, vijana kwa kweli walikuwa moto, na ile kualika watu kwamba jirani njoo mwalike na huyu mwalike na rafiki yako, tumeona matunda yake leo.
Sawa kabisa,
Watu watatu wamempokea, na ni vijana kabisa, wamempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
ni vijana. E Bwana, unawaambia nini Watanzania ambao wanakutazama katika siku ya leo ya Jumapili?
Naam.
Leo ni tarehe ngapi? Kwanza nikuulize swali.
Leo ni tarehe 6 mwezi wa 10, kilele cha CS hapa Harvest City Center.
Tarehe 6 ya mwezi wa 10, kilele cha CS Harvest City Center, kanisa la Assemblies of God Tanzania.
City. Tanzania Assemblies of God, yeah.
Oh, wow. Vizuri sana. Wewe unaelewa kabisa kwa sababu ni mzaliwa wa kanisa hili.
Ndio.
Ni kweli eh?
Naam.
Okay, vizuri sana. Na jambo jingine nilitaka kuuliza, hawa watu wanapookoka, mnawaambia nini?
Ndio.
Mimi naona kama vile ni jambo geni kidogo.
Okay, watu wanapookoka, kwanza kabisa napenda niwatoe wasiwasi wa Tanzania kwamba ama mtazamaji anayetazama kwamba sio kazi ngumu au sio maisha magumu.
Naam. Ndio.
Hakuna maisha yaliyo ya raha kama maisha baada ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu, kitu ambacho tunawaambia Watanzania au I mean, mtu anayeokoka, kitu ambacho tunamwambia ni kwamba tunamtia moyo, sawa, na tunamfanyia ufuatiliaji kila siku na siku, tunafundishana neno la Mungu.
Ndio.
Katika kufundishana neno la Mungu ndipo tunapomjenga mtu kiroho, tunamjenga mtu kiimani. Taratibu, siku hadi siku anakuwa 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 hadi anakuwa Mkristo aliye imara.
Asante.
Naam.
Kijana wetu Alam amesema kwamba kuna maisha baada ya Kuwa hapa duniani, na maana yake nikizungumzia baada ya kufa kuna maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo wanapotembea kule mtaani na kuhubiri injili ya za huyu Yesu, maana yake wanakuandalia mazingira mazuri kwa ajili baada ya kufa uwe na mahali pa kwenda. Je, wewe umeamuaje? Sijui.
Cha kukushauri ni kwamba mpokee Kristo hii leo, kesho au baadaye yaweza kuwa mbali.
Asante.
Muda ni sasa.
Endelea kutufuatilia katika kipindi chetu cha Online TV Lenga TV. Karibu sana. Vipo vipindi vingine mbalimbali, na kama unahitaji kuendelea kuona baadhi ya vitu, naona vijana wengi wako hapo wanatembea tembea kuna huku, ni moja kati ya kukamilisha sherehe hii ya kilele cha siku yao.
Naam.
Na bila kupoteza wakati mwingine, naweza nikasema kwamba endelea kutembelea chaneli yetu, yapo mambo mengi zaidi utajifunza katika wiki hii iliyopita, lakini leo ilikuwa ndo siku yenyewe.
Naam.
Unawaambia neno gani la mwisho?
Neno la mwisho la kuwaambia ni kwamba usichoke kuja tena katika ukurasa huu kufuatilia vitu ambavyo tunavi upload kila itwapo leo, kwa sababu ni habari njema na ni vitu vya kukufunza na kukuelimisha kila itwapo leo. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kushare ukurasa huu. Lakini pia mwisho kabisa napenda kuambia kama bado haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, muda ni sasa na siku ni leo.
Ndio.